Serikali imekamilisha kutengeneza dira ya maendeleo ya 2050 na mpango wa miaka 5 wenye dhamira ya kutekeleza dira ya maendeleo iliyotungwa. Serikali inatambua kwamba sekta binafsi na asasi za kiraia ni wadau muhimu ambao ushiriki wao katika kutekeleza mikakati ya kitaifa, kikanda na kimataifa kutapelekea kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa haraka zaidi. Kwa kutambua hilo, umeandaliwa mkutano huu ambapo unalenga katika kukuza ubia uliopo na serikali na sekta binafsi na asasi za kiraia. Ndugu waandishi wa habari, kauli mbiu ya mkutano ni kukuza ubia wa kisekta baina ya serikali, sekta binafsi na asasi za kiraia katika kutekeleza mikakati ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Mikakati ya kitaifa kama hii iliyosema dira ya 2050, mikakati ya kikanda ni kama ajenda 2063 kwa Afrika, na mikakati ya kitaifa ni kama hiyo ajenda ya 2030 ambayo inahusiana na malengo ya maendeleo endelevu. Wengi wetu tumekuwa na uelewa mkubwa wa ajenda 2030 ambayo utekelezaji wake ulianza hapa Zanzibar tokea mwaka 2019. Mikutano mingi ilifanyika katika ngazi ya jamii na waandishi wa habari walikuwa wakitoa ripoti kwa kila mkutano uliofanyika katika wilaya husika. Mikutano hii ilijikita katika kuzungumzia juu ya malengo ya maendeleo endelevu mijini na vijijini au katika wilaya zote 11 za Unguja na Pemba. Hivyo tunapenda kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kusaidia kukuza uelewa wa wananchi juu ya malengo haya, malengo endelevu. Malengo ya jumla ya mkutano wetu huu ni kama ifuatavyo. La kwanza, kujadili na kutengeneza mikakati ambayo itahakikisha majukumu ya serikali, sekta binafsi na asasi za kiraia pamoja na wadau wengine katika kutekeleza na kufikia shabaha za malengo ya maendeleo endelevu yanafanyiwa kazi hadi ifikapo mwaka 2030. Lengo jingine la pili ni kupata mapendekezo na shughuli ambazo zitachukuliwa na kufanyiwa kazi na UNDP, Tume ya Mipango, sekta binafsi na asasi za kiraia na wadau wengine muhimu wa utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu hapa petu Zanzibar. Na la mwisho, kukuza ubia baina ya sekta binafsi, asasi za kiraia pamoja na serikali katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu hapa petu Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, bila shaka katika mkutano huu kuna kitu tutakitarajia. Kuna mambo manne tunayatarajia. La kwanza, kuongezeka kwa uelewa juu ya mbinu za kujumuisha sekta kwa wadau wa utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu katika ngazi zote, kwa maana ngazi ya jamii, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya kitaifa. Tarajio letu la pili ni kufahamika kwa uhusishaji wa wadau katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu katika ngazi zote. Tarajio letu la nne ni kukuza mikakati yenye dhamira ya kuhakikisha majukumu ya wadau katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu katika ngazi zote yanafanyiwa kazi ipasavyo. Na la mwisho, kukua kwa mahusiano baina ya sekta ya serikali na sekta binafsi na asasi za kiraia juu ya kusaidia kifedha na kiutaalamu kutoka katika asasi za ndani na za kimataifa.
Yale mashirikiano yawe yenye tija zaidi. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana huko nyuma, na hili kongamano kama hili sio geni wala sio la mara ya kwanza, tumeshafanya huko nyuma. Hili ni mwendelezo. Kwa hiyo hii partnership ilikuweko, lakini tunataka zaidi tuzidi kuiendeleza zaidi ili tuweze kufikia sote katika lile lengo moja la kukuza mashirikiano, la kufikia lengo letu la kudumisha amani na kufikia katika uchumi ambao tumekusudia. Hapo hapo naingia katika suala la mipango ambayo imetajwa, kwa sababu imenigusa moja kwa moja. Mipango yetu ya ndani, mipango ya kimataifa, mipango ya kikanda. Tuna mipango mbalimbali. Nimeanza kusema hapa kuna masuala ya dira ya 2020 ambayo tumeikamilisha muda wake, na tumeshaandaa dira mpya ya 2050 ambayo ndani ya hiyo dira masuala ya uchumi wa buluu yametajwa moja kwa moja. Lakini hapo hapo, kwa sababu dira kama dira inakuwa ni kitu kipana zaidi, umeandaliwa mkakati wa muda wa kati Ambao sasa uko katika hatua ya kukamilishwa, ni tunaita medium term plan, ambao sasa unatafsiri awamu ya kwanza ya utekelezaji wa ile dira ya 2050. Sasa huu mkakati wa muda wa kwanza moja kwa moja thimu yake ndio imebeba sasa uchumi wa buluu. Na uchumi wa buluu sasa una connect na hizi sekta mbalimbali namna utekelezaji wake. Sitaki kuingia sana hapa, tutakuja kuona katika nini presentation yetu kesho, lakini huo sasa uchumi wa buluu katika utekelezaji wake, maana inamgusa sekta ya utalii inaingia, usafirishaji unaingia, mawasiliano, kila mmoja kwa upande wake, kwa nyanja zake maalum. Kwa hiyo ndio maana mkakati wa mwanzo utekelezaji wa dira yetu una theme ni kauli mbiu kwamba ni uchumi wa buluu ambao ushirikishwaji na kufikia malengo yetu tuliyokusudia. Hiyo tuna nini yetu, nadhani vitabu vikishakuwa tayari tutawapatia waandishi wa habari ili waweze kuona hasa huu uchumi wa buluu sasa hivi unafanyiwa kazi hasa kama ambavyo Mheshimiwa Rais mwenyewe alivyo kuja na hiyo kauli mbiu yake. Hiyo ni kwa upande wa ndani, lakini hapo hapo hii mipango yetu ya ndani tayari tumeainisha na mipango yetu ya kikanda. Mipango ya kikanda iko mikoa hapa, tuna target moja kwa moja ni ule nini mpango wa Afrika, Afrika tuitakayo ambayo tunasema ni Agenda 2063. Agenda 2063 tumeanza kutekeleza na tumeanza kuripoti kwa upande wa Zanzibar, lakini kwa sababu inaonekana iko ngeni tofauti na SDG, watu wameanza sana kuisikia SDG.
Viashiria ambavyo vinakuwa vina kitu tunaita baseline, vinakuwa vina, tuiteje kwa Kiswahili baseline, vina kianzio, halafu vinakuwa vina na target tunakoelekea, shabaha. Kwa hiyo tunapokuwa tunatekeleza sasa mipango yetu ya kitaifa ambao ndani yake iko mipango ya kikanda na ya kimataifa, hivi viashiria hivi ndio vinavyotusaidia kwa pamoja kuweza kupima maendeleo ya ndani, maendeleo ya kanda na yale maendeleo ya kitaifa. Na hii yote tumeianza toka ilipoanza mikakati yetu na vision yetu ya 2020 ikamalizika, tukaenda nao na mkuza watatu. Tukaja sasa hivi na vision ya 2050, tunakwenda na huu wa nne ambao jina litatoka baadaye. Lakini hii yote tumeingiza na zile matakwa ya kikanda na kimataifa ambayo Tanzania kama nchi ilisani na kuingia na ikataka nchi zote zitekeleze.
Ni ubia wa wadau mbalimbali, na kwa hapa tunazungumzia serikali kwa upande mmoja, lakini asasi za kiraia na private sector. So, private sector ipo katika maandalizi ya huu mkutano, lakini si hapo tu, hata katika utekelezaji wa hichi ambacho tutakizungumza katika mkutano, maana yake ni implementation ya hizi plan zetu za kimaendeleo za Zanzibar ambazo ni za kitaifa, lakini pia ya Afrika na ile ya dunia, tuko well involved. Na zaidi tutaona kesho katika presentation kwa kiasi gani tumeshirikishwa, lakini kiasi gani tunahitaji zaidi, hayo tutayaona kesho katika mawasilisho.